Haikutokea kwa bahati mbaya, ulikuwa ni mpango maalum kwa utaratibu maalum, kuandaliwa mtu maalum kwa ajili ya watu maalum. Dunia inayokuja na mlipuko wa makabila, na kila kabila ina tamaduni zake. Mlipuko wa mataifa, na kila taifa lina tamaduni zake. Wingi usio na idadi yenye kudhibitika isipokuwa idadi ya kukadiria. Mwenyezi Mungu alilijua hilo, alimuandaa mtu wa kuja kukabiliana na makabila hayo, mataifa hayo, nchi hizo zenye tabia hizo. Tukisema tuhesabu hapa, sio chini ya makabila 100 yako hapa, sikwambii mataifa. Kuna watu wabishi hawana mfano, ukiwaambia kaa wanasimama, na sio kwamba hawajasikia, wameamua sisi hatutaki. Ukiwaambia simama, anakaa, sio kwamba hajaelewa alichoambiwa, kaamua hataki. Watu sampuli hii, ukiwa mtu teputepu unakabidhiwa kuwaongoza, unaweza ukazimia. Haikuwa bahati mbaya, aliandaliwa Mtume Muhammad akiwa ameonja vitu kwa sifa tunayoambiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi cha Allah. Kwa akili ya kawaida haikuwezekana kuanza na vile alivyoanza. Anazaliwa baba akishakufa, kipenzi wa Mungu inakuwaje? Ndani ya miaka 6 mama anakufa, mwaka mmoja na nusu baadaye anayemlea babu anakufa. Halikuwa jambo la kubahatisha, hili lilikuwa ni somo maalum. Aonje tabu ya maisha ili atakapokuja kupata kile cheo aone tabu na dhiki ya sampuli ya watu anaowaongoza. Juisi tunaiona, maksudi tunaacha, tunaamua kunywa gongo. Na maana halisi ya kuwa na akili timamu tunajua, na kutia gongo tunajua maana yake, tunafyatuka akili. Sio kwamba hatuelewi, lakini maksudi tunaamua sisi tuwe machizi wa muda. Haikuwa bahati mbaya, aliandaliwa kuja kukabiliana na sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kututaka huyu awe ndiyo role model wetu katika maisha, hata maneno aliyoyatumia yanaonyesha ni mtu wa namna gani. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Lugha kubwa imetumika ili maneno haya mafupi kule mbele usiende uone thamani na uzito wa maneno haya. Ni tafsiri ya uzito wa yule anayezungumzwa. Huwezi ukatumia lugha kubwa kwa mtu tu wa kawaida kawaida. Lugha nzito ilimuhusu mtu mzito. Wallahi, kwa hakika imepatikana kwenu. Akatumia ijazu bil harfi, fi rasulillah, ay fi hayati rasulillah. Si kumwangalia mtume kama mtume tu, yale maisha yake yote. Basi kwenu nyinyi kimepatikana nini? Uswatun hasana. Kasri hii ya takdimu ma haquhu taakhir Ilikuwa inaashiria taakidi ya kile kinachoambiwa. Kwa nini Mungu afanye kasri hii? Ndugu zangu katika imani, nilikuwa ninamwambia hapa Sheikh Ahmad, wache wageni waseme, sisi Dar es Salaam yetu, kesho wataondoka watatuachia Dar es Salaam yetu, tutaendelea kupiga maneno. Lakini wametaka lazima wanipe maiki na wakaiteua hii ndio nikabidhiwe. Niwaombe basi, niwaombe basi, ikiwa Mungu ameamua Bwana Mtume Muhammad kuwa ni kiigizo chetu, kila mmoja aige kwa namna vile alivyo. Kuna yale ya kuiga sote kwa pamoja, hilo lazima tuige sote, na kuna mengine kila mmoja anaiga kwa nafasi yake. Ukisimama kama shekhe, basi kuna majambo sasa unatakiwa uyaige kwa nafasi ya shekhe. Ukisimama kama imamu, kuna mambo unatakiwa uyaige kama imamu. Tusiwe kituko katika maisha. Kuna watu wameamua katika mfumo wa maisha yao lazima wawe kituko kwa sifa kwamba mimi mtu wa mjini. Kumbe mjini mwingine ni ushamba kama sio ujinga. Unaweza ukaamua kuonesha umjini, nguo ya ndani ukafanya kofia, mimi wa mjini, na watu wakakuona, kumbe huo kama sio ushamba ni ujinga. Hebu iga kwa nafasi yako, nini natakiwa kufanya, usiwe kituko. Wewe mwimbaji, kwa nafasi yako ya kuimba, iga kwa nafasi yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waimbaji wazee, vijana na wale ambao wako chini, tunasema ya ujana, akina Anjasha na wengine. Mara nyingi Ustadhi Koba huwa anapenda kuimba yale maneno ya Hassan ibn Thabit, wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu faamsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu faandharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu laka al-khalqu wan-na'ma'u wal-amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu ta'alayta rabban nasi an kulli man da'a wa fi riwaya an qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu.